Breez Online TV, the world comes to you.
Lile nafikiri muda kwamba urushaji wa drones au ndege zisizokuwa na rubani, ili uweze kurusha hicho kifaa lazima uwe umepata kibali cha kurusha hicho kifaa. Kwa nini? Kwa sababu ni hatari. Ukirusha hivyo vitu vinaweza vikaingiliana na watumiaji wengine wa huduma za usafiri wa anga. Kama wengi wenu mnavyofahamu, Heathrow kule Uingereza ilitokea tafrani kubwa sana na uwanja ulifungwa karibu sijui masaa mangapi. Kuna maeneo mengine kule Venezuela ilikuwa kidogo ndege ifyonze kale kadude, na ile ikifyonzwa ikiingia kwenye engine ni hatari, ndege lazima ikaanguka na kuua watu. Kwa hiyo taratibu za kisheria ni kwamba lazima upate kibali kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga, lakini unatangulia na kupata na kibali kingine kutoka Wizara ya Ulinzi, wizara yetu ya Ulinzi, kwa sababu drones zingine zinaweza zikawa na uwezo wa kubeba beba vitu ambavyo ni hatari kiusalama. Drones zingine yani zina uwezo wa kisilaha silaha. Kwa hiyo wao wanaihakiki, wanaona kwamba hii ni drone ya kawaida, wanatupatia taarifa hiyo kwamba hiyo ni drone ya kawaida, basi na sisi tunakupatia kile kibali, lakini baada ya uhakiki pia kutoka idara ya usalama wa taifa kuwa huyu anayerusha ni nani na amekaa kaaje, ni mtu mwema au ni mtu mbaya na kadhalika, ni ile kupekua kidogo, kwa sababu ya mambo tu ya kiusalama, na mambo hayo ni muhimu kuyafanya. Kwa hiyo taratibu ni hiyo, lazima uombe kibali kwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga, basi na sisi tunatoa kibali. Asilimia ngapi uwanja wa Songwe kuelekea ukamilifu wake imeshafikia? Jibu ni kwamba Songwe sasa hivi iko kwenye asilimia 60. Kwa hiyo asilimia 40 bado, kuna shughuli ambazo zinaendelea pale, na kama nilivyosema kwamba itakapofika mwezi Januari kama target tulivyojiwekea, uwanja huo utakuwa hiyo rada hiyo ya Songwe ambayo imefungwa kule kwenye Msuti Hill itakuwa imekamilika. Kazi kubwa zaidi iko kwenye ile barabara inayopanda kule kwenye kile kilima kule juu, lakini sasa hivi iko asilimia 60. Swali lako la pili ulizungumzia mikataba ya usafiri wa anga ya nchi mbili ambayo tayari tumeshaingia katika kipindi hiki cha awamu ya tano. Mpaka sasa kwa ujumla kuanzia mwaka ule wa 2015 mpaka sasa hivi kuna ongezeko la mikataba mingine 12, yani kwa maana ya mkataba kati ya nchi na nchi nyingine. Na tutakapokuwa tunakwenda mwaka huu itafanyikia Kingdom of Jordan. Tutakapokwenda kule mwaka huu tunatarajia kukamilisha mingine 7. Na unapozungumzia 12 au 7 maana unazungumzia hizo ni nchi. Lakini kuna mikataba mingine 13 ambayo tulifanya majadiliano wakati ule kule Bahamas, imefikia hatua nzuri. Kwa hiyo na yenyewe tukikamilisha itaweza kupanua masoko. Na niseme tu kwamba mikataba hii ya usafiri wa anga kati ya nchi moja na nchi nyingine, maana yake ni kwamba unafungua masoko kwa mashirika yako yaweze kwenda hizo nchi, au mashirika ya ndege ya hizo nchi yaweze kuja kwetu. Kama kuna mashirika ya ndege yanakuja kwetu au ya kwetu yanakwenda huko, maana yake kuna hiyo mikataba ya nchi mbili ya usafiri wa anga kama muuliza swali alivyoelekeza, ambayo tunaita BASA. Kwa hiyo kwa mikataba kama kwa mfano ile ambayo tulimaliza juzi juzi ambayo ilikuwa inahitaji kuboreshwa kama wa China, India, sisi sasa kama mamlaka ya usafiri wa anga tumeshamaliza kazi. Tunachowaambia tu sasa watu wa huduma, changamkieni fursa. Sisi tunafungua masoko tu, tunakwenda waona. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba sasa kwa mashirika yale ambayo yanayotaka kwenda nje ya nchi, Precision Air, Air Tanzania na yeyote yule ambaye atakayejitokeza akaingia kwenye soko hili anataka kwenda nje ya nchi, nchi ambazo tumefungua masoko zimeongezeka zaidi, kwa hiyo wanaweza kwenda mahali pengi zaidi. Kwa hiyo wao kazi yao tu sasa ni kuanza taratibu zao za kuanza kwenda kwenye hilo soko.
Mkataba kama wa Afrika Kusini ulikuwa na vitu vya kuviweka sawa, tuliviweka sawa, basi na soko hilo nalo liko wazi. Masuala ya mapato ni miaka ya kifedha. Sema ni kwa sababu unazungumza na wanahabari na wananchi, nilikuwa najaribu kuweka lugha ambayo ni rahisi, lakini tunazungumzia 2015 16, 16 17, 17 18, 18 19, yani mwaka ule wa kifedha. Kwa hiyo ni miaka ya kifedha zaidi, lakini niseme tu kwamba vyanzo vyetu sisi vya mapato, chanzo kikubwa kabisa cha mapato ni tozo za uongozaji ndege, tunaita air navigation charges. Kwa hiyo kuna air navigation charges, alafu kuna tozo za kiusalama tunasema safety fee, inafuatia pale, lakini kuna machapisho mbalimbali ambayo huwa tunayatoa, lakini chanzo kikubwa cha mapato cha mamlaka ni air navigation charges pamoja na safety fees. Kwa hiyo sasa unapoboresha na movement za ndege zikaongezeka, movement zinazotukatiza na zenyewe zikaongezeka, matokeo yake ni kwamba mapato yanaongezeka kwenye hizo center za gharama, hizo revenue centers. Kwa hiyo zinapoongezeka, matokeo yake na mapato yako wewe yanaongezeka. Lakini wakati mwingine na ule mfumo wa kusimamia, kwa sababu kuna mengine unaweza kuwa ulikuwa unayakosa tu kwa sababu huna mifumo thabiti. Kwa hiyo unapokuwa na mifumo thabiti, yale yale ambayo siku zote yalikuwepo, tuseme ulikuwa unayakosa, utayadaka. Hakuna kitu kipya ulichokifanya isipokuwa umeboresha tu mifumo ya kuweza kusimamia mapato. Instrument landing system ile gharama yake ilikuwa ni 4.6 billion kule Zanzibar. Nataka kujua gharama yake, na kama nilivyosema mwezi Januari hivi tunamaliza. Alafu ulitaka kujua pia vile vile chuo kwamba mapato yake yanatokana na nini? Ada. Mapato ya chuo yanatokana na ada za wanafunzi. Wanafunzi wa ndani ada zao ni nafuu sana. Wanafunzi wa kigeni ada zao kidogo tumeziweka tofauti. Kwa hiyo ada za wanafunzi ndio mapato ya chuo. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba tulikuwa na dahili wanafunzi, kimekuwepo miaka yote. Tulikuwa na dahili wanafunzi wanalipa ada, pesa zinakusanywa, lakini kuna gharama za uendeshaji. Kwa hiyo matokeo yake hakuna kinachobaki. Sasa hivi unadahili wanafunzi wanalipa ada, unatoa gharama za uendeshaji, alafu una 2.2 bilioni kama ziada. Ndio tofauti iliyopo sasa hivi. Vyanzo vya mapato ndio hivyo nimevitaja. Hali ya Fastjet wote mnafahamu kwamba tulifungia. Kama nilivyoeleza pale mwanzoni, sisi ni mamlaka ya udhibiti. Kwa hiyo mamlaka ya udhibiti inadhibiti sekta kuhakikisha kwamba kila anayetoa huduma anatoa huduma kwa mujibu wa viwango vya leseni, lakini na viwango vya usalama na masharti ya uendeshaji. Kwa hiyo baada ya kushindwa na kuendana na masharti yale ambayo notice tulikuwa tumewekea, ikawa imefungwa. Kwa hiyo wanajaribu kurudi tena kwenye soko, wameleta maombi yao kwa wale ambao wote ambao umeona matangazo yaliyotoka kwenye gazeti, nafikiri tulitoa juzi juzi, waombaji wa leseni, nadhani mtakuwa mmewaona, ndio Fastjet wale wale. Kwa hiyo wanaomba kurudi. Tutakuwa na kikao tarehe 26 kwa ajili ya kupitia kufanya tathmini ya waombaji. Kwa hiyo kama atakuwa yuko vizuri atarudi kwenye soko. Kwa hiyo ameomba. Lakini mwingine ameongezea kuhusu wafanyakazi. Wafanyakazi wale wana madai ya muda mrefu kuanzia mwezi Januari, sijui mpaka lini, akiwa wana madai yao, wanadai walikuwa walipwi na ni pesa nyingi, mabilioni ya pesa. Kwa hiyo hiyo sio swala la mdhibiti, ni swala la mahakama. Kwa hiyo kesi ile ilifunguliwa mahakamani, iko mahakamani. Kwa hiyo siwezi kuizungumzia issue ambayo iko mahakamani, inaendelea mahakamani. Kwamba imefikia wapi kwa kweli sina taarifa, lakini kesi yao iko mahakamani, wanadai fedha zao hizo za muda mrefu. Viwanja vya Musoma, nafikiri watakapokuja mamlaka ya viwanja vya ndege baada ya mimi, mnaweza mkauliza vizuri hilo swala la viwanja vya Musoma.
Na uwezo wa chuo kudahili, ndio nasema kwamba kutokana na ufinyu wa yale majengo pale tuliokuwa nayo, hata kama unatamani, manake sasa hivi sasa kwa sababu ushafunga simulator ya kisasa, watu wote wanataka kuleta wanafunzi hapa. Lakini sasa una madarasa yale pale, ndio maana tunataka tumechukua ile ardhi pale tujenge chuo kikubwa cha kisasa, kutakuwa na madarasa makubwa ya kutosha, kutakuwa na viwanja vya michezo, kutakuwa na mabweni ya kisasa pale, tuwawekee ili wanafunzi wote wa ndani na wa nje wawe katika mazingira mazuri ya wanapokuja pale chuoni. Kwa hiyo kwa uwezo wake sasa hivi siwezi kukuambia kwa data na figure ni wanafunzi wangapi, lakini ni finyu. Kwa hiyo tunadahili kulingana na madarasa yale kwa wale ambao wamefanikiwa kufika pale Terminal 1. Chuo kiko pale Terminal 1 pale upande ule. Kwa hiyo tumejibanza banza pale tu. Sasa kwa sababu tulikuwa hatujauona umuhimu wa chuo. Kwa sasa hivi tumetanua. Sasa lazima tujitanue, tujenge jengo la kisasa, madarasa ya kutosha ili tuweze kudahili wanafunzi wengi zaidi. Ukishajenga kile sasa utakuwa unawaleta wengi zaidi. Kwa hiyo na mapato haya na yenyewe yatapanda zaidi. Nafikiri nimeajibu hayo.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.